Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Waswahili husema mgaga na upwa hali wali mkavu, na wakasema kuwa mwenda bure si sawa na mkaa bure. Tena basi wahenga hao hao wakasema mguu wa kutoka mtume kauombea. Naam, hizo ni nukuu za wakubwa waliotangulia kuliona jua, nami nitatumia msemo mmoja wapo kuelezea hisia zangu kuhusu ziara za kidawa katika maeneo ya vijijini. Dawa ni popote pale, lakini dawa ya vijijini ina utamu wake, tena utamu mkubwa sana. Hebu fikiria unaishi kijijini, halafu hujakutana na kitu unachokipenda. Ghafla bila kutarajia unaletewa kitu hicho mpaka barazani mwako. Utajisikiaje? Hivyo ndivyo wanavyojisikia Waislamu wa vijijini pale wanapopelekewa dawa huko kwao. Hakika huwa wanajihisi raha kweli kweli, kiasi kwamba huwa wanatamani hata wawabebe migongoni waliowafikishia kheri hizo. Wao hawana mambo mengi, wanachohitaji ni kuambiwa tu Allah kaamrisha nini na kakataza nini kupitia maelekezo ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wala hawana shida na ugali au mchele, kwani mahindi au mpunga wanalima wenyewe. Hawahitaji kupelekewa chochote zaidi ya mafundisho sahihi ya Qur'an, ambapo wasipofikishiwa ndipo kuna watu huwafikishia yao. Matokeo yake tunaanza kuchanganyikiwa. Hii ni ziara niliyokwenda kijijini na wanazuoni wa Darul Ulumi katika kijiji cha Nyamahana na kushuhudia jinsi hamu ya wanakijiji wa maeneo takriban matatu, Nyamahana yenyewe, Mapogolo na Magubike, walivyojisikia raha kutuona. Hakika ujumbe wa Allah ni kitu cha kipekee ambacho huzidisha mapenzi baina ya waumini. Wakafikishiwa na mashehe mbalimbali wakikumbushwa ukubwa wa Allah na mengineyo.
Ndugu zanguni, hii inaitwa dhikri. Qur'ani inaitwa ni dhikri, kumkumbuka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na tukifuata mafundisho ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo ni dhikri, faida itakuwa kubwa sana. Mwenyezi Mungu anakuwa pamoja na sisi.
Jambo jingine anasema lazima tutambue, innahu man asha mata wa man mata fata, hakika kila chenye kuishi basi kitakufa, wa man mata fata, na atakayekufa basi ataisha.
Sisi waga tunavyotoka mjini kwenda kuwatembelea wazee vijijini, tunabeba mfuko wa mikate. Kwa hiyo huenda na wao wamefika na mifuko ya mikate, sasa wanataka kutuelekeza mifuko hiyo ya mikate ni kwamba inafanyiwa vipi. Labda watu hawajui namna ya kunywa chai.
Wanakwambia atadrib, mazoezi kabla al-amali, kabla ya kuanza kuingia katika kazi, basi huwepesisha kazi yenyewe inayokuja mbeleni.
Lakini zile sintofahamu ambazo tumeziondoa katika mwezi wa Ramadhani zitaendelea kuonekana baada ya mwezi wa Ramadhani kuwa watu bado wako wamoja na wanaendelea kuishi na ibada ambayo imewafundisha waishi namna gani. Kwa hiyo kwa haya machache niliyazungumza, hebu kila mmoja aondoke nalo hilo. Uko tayari kubadilika?
Unaondoka wewe kama wewe, naondoka mimi kama mimi. Je, tumeiandaa vipi safari hii tunayoenda nayo kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala?
Na katikati ya shughuli hiyo neema kubwa ikapatikana. Ndugu yetu huyu akaamua kujisalimisha, kwa maana ya kusilimu au kuingia katika dini ya haki, yani Uislamu.
A'udhu billahi
A'udhu billahi
minash shaitani
minash shaitani rajim.
rajim. Bismillahi
Bismillahi rahmani rahim.
rahmani rahim. Ashhadu, sema ashhadu, ashhadu
Ashhadu, ashhadu an la ilaha illa Allah
an la ilaha illa Allah wa ashhadu
wa ashhadu
wa ashhadu wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah.
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu
Nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi wangu ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu ni mmoja tu, Hana mshirika, hakuzaa wala kuzaliwa.
ya kuwa hakuna apasaye kuabudiwa kwa haki ila Mwenyezi Mungu, ni mmoja tu, Hana mshirika, hakuzaa wala hakuzaliwa. Na ninakiri kwa moyo
Na ninakiri kwa moyo
na kutamka kwa ulimi wangu
na kutamka kwa ulimi wangu ya kwamba
ya kwamba Muhammadi
Muhammadi
ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio mwanawe
sio mwanawe wala sio mshirika wake.
wala sio mshirika wake.
Na Isa, yani Yesu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu,
Na Isa, yaani Yesu, ni mtume wa Mwenyezi Mungu, sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu.
sio Mungu wala sio mtoto wa Mungu. Ndugu yangu, kwa kusema maneno haya ushakuwa Muislamu na umetangazia umma wote kwamba wewe ni Muislamu, uko pamoja na sisi. Kinachofuatia hapo ni kwamba Uislamu umefuta makosa yote uliyofanya huko nyuma, umefungua ukurasa mpya. Kwa hiyo tunakuomba kwa Mwenyezi Mungu, tunakuombea, tunakuomba sana usichafue tena ukurasa wako mpya uliofungua, ukunjue ukurasa msafi, utunze ukurasa wako vizuri, ujifunze mambo ya dini ya Kiislamu, ujifunze sheria ya dini ya Kiislamu, taratibu za Kiislamu, uishi Kiislamu na ujitangaze kwa sehemu zote unazokwenda, Waislamu wakutambue ambao hawapo hapa, huko tayari pamoja na sisi, shida zako na vile vile furaha yako pamoja na ndugu zako wa Kiislamu. Tunakutakia kheri sana, ongera sana kwa kuwa Muislamu. Karibu sana katika Uislamu.
Takbir! Allahu Akbar. Takbir! Allahu Akbar.
Mwanzo ulikuwa unaitwa jina gani?
Naitwa Saiful Qulub Mawaidha.
Katika Uislamu majina sio tatizo, isipokuwa tu wewe mwenyewe kwa mapenzi yako, pengine ulivyoishi na Waislamu kuna majina ya Kiislamu uliyapenda, majina ambayo wanaitwa Waislamu uliyapenda, unaweza kuchagua mojawapo kama unapenda. Omar, kachagua jamani jina Omar. Takbir!
Allahu Akbar.
Kwa hiyo ndugu yetu Omar, karibu sana. Inshallah tukienda tutaleta vitabu vya Kiswahili vya kujifunza kuswali, mambo ya Kiislamu, tutakuja kukabidhi inshallah. Tutawachia ndugu zetu hapa, tutakuta vitabu hivyo biidhnillah.
Baadaye tukafunga safari na kurejea nyumbani. Sasa kwa nini wewe daya unakomaa mjini ambako washakumsi matusi, watu wanajifanya wanajua, kumbe ni upepo mtupu? Mjini kwenye kukwamishana, mjini kwenye fitna na kujengeana chuki. Unajisikia raha gani daia unayebaki mjini wakati kuna watu wanahitaji kusikia mengi kutoka kwako, au uwafikishie japo aya moja unayoweza kuifafanua vyema? Tusibaki huku mjini kwenye vita ya kugombea misikiti au kuvizia mwenzio asome Qur'ani ili useme amekosea hukumu, kukwepa darasa za wenzio na kujiona wewe tu ndiye unayeweza kutoa darasa na wengine wabaki wasikilizaji. Hebu twende vijijini, Waislamu wanatuhitaji. Safari za huko zina raha ndugu yangu, kwani njiani utauona ukubwa wa Allah na kujipatia mazingatio makubwa mno. Safari za dawa ni tiba ya magonjwa sugu, ikiwemo sonona kwa waliokosa mimbar na kibri kwa wanaojiona wanastahili kufuatwa na kusikilizwa na sio kufuata wenye kuhitaji. Nasubiri safari nyingine. Na nyie watu wa vijijini, semeni mnamtaka nani tuwaletee mje mzungumze naye. Hakuna malipo, kwani hata kiongozi wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutoza watu gharama kwa kile alichowafikishia. Narudia, enyi wasomi wa mjini, twendeni vijijini tukafanye dawa. Nimefikisha na Allah ni shahidi. Ni mimi mtayarishaji na msimulizi wako Shaaban Mwinyi Kayoka au Mwanaupwa. Wabillahi taufiq.